Majukumu yanapelekea sana hisia kupotea, kwa sababu sasa mnapokuwa na familia kubwa, means watoto na and all that, focus kubwa inakuwa kwenye jinsi ya kuendesha maisha, na hapo ndio watu wengi sana ambapo wanapotea.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Mnakuwa sasa mmetoka kwenye mapenzi, mmeingia kwenye majukumu.
Majukumu. Kwa hiyo watu ambao wapo kwenye majukumu na wamesahau mapenzi bado hawajakosea.
Wamekosea, na ndio maana unashauriwa unavyotafuta maisha usisahau kuishi.
Mm. Mm.
Yes. Katika haijalishi ni magumu mangapi mnapitia katika familia, kwa sababu kuna kipindi hali inakuwa ngumu ya uchumi and all that, lakini vitu vidogo vidogo vinamata sana kwenye mahusiano yote, eza ya kiuchumba, kindoa, vitu vidogo vidogo.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Mm.
Unaweza siku moja tu ukamwambia, oh, like baba fulani, usirudi nyumbani, hebu tupitie nani kwenye chipsi pale za mtaani, tukae tule vitu.
Mm. Mm. Okay.
Yani sio lazima umtoe kwenye sehemu kubwa kubwa, mahoteli ya gharama, mpeleke tu sehemu tofauti.
Mm.
Na hiyo tu sio swala la kula, unaweza tu hata weekend ukasema hapana, Jumamosi na Jumapili hatutalala nyumbani, mnatafuta hata kihoteli tu cha 50,000, 20,000.
Mm.
Yani ni vitu vidogo vidogo, maana nikisema mtaenda kulala wote utaanza kuimagine.
Kwa familia hizi za Uswahilini.
Ndio maana nikasema sehemu 50,000, 20, hata 15.
Mm.
Kitu kinachotafuta pale ni nini? Mazingira mapya.
Hiyo ni kwa watu ambao wana hela.
Hapana,
Kwa ambao hiyo 50 ndio kwanza ndio bajeti ya wiki 2 wanafanyaje?
hapana, nakataa. Sio swala la pesa, hata 15,000 tu.
Eh.
Yani sio nikwambie, okay fine, tusiseme kwamba hamtalala, hamtalala hiyo sehemu.
Mhm.
Unashinda kumchukua tu ukampeleka beach Coco, beach ya bure. Kasema Jumapili leo tupande daradara, tunashuka pale macho, tunatembea ile mitaa ya CCBRT mbele kule mpaka Coco mnafika, mnapunga hewa, nikwambie kitu, kuna maisha mliyaishi kabla ya ndoa,
Okay. Mhm. Mwende mka. Mm. Mambo ya yeah.
mara nyingi hamwezi kuyakumbuka mkiwa mpo eneo ile la nyumba ile ile, mnazunguka ile ile. Mimi nimeona couple nyingi, nimeona status kipindi kilichopita cha Christmas, wameenda kuna couple moja niliona wameenda nchi, ni bara la Asia, nchi sijui ni Indonesia.
Okay. Mm. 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 Mm.
Yes, ni Indonesia. Baadaye nikaja kugundua kumbe hiyo nchi iko kwa sisi hapa Tanzania, iko miongoni mwa nchi ambayo sisi tuweza kwenda bila visa.
Mhm.
Kwa hiyo umeona tafiti ni nzuri tena sana kwenye mahusiano.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wametafiti wakagundua kwa sisi kumbe kwenda kwenye nchi hatuhitaji visa.
Ni hela yako tu.
Yamkini ni hela yako, walikata tiketi maybe miezi 6 nyuma.
Mm. Mm.
Christmas mnaona mnasema wana maisha mazuri. Hapana. Ni effort, ndio hivyo vitu vidogo vidogo.
Mhm.
Yaani katika mahusiano nashauri sana hasa ya ndoa, muwe watu wa kufikiria sana mwingine.
Mm.
Na kitu kimoja inabidi ufahamu,
Mm.
lazima mtakuwa tofauti. Sio kila wewe usitegemee kwamba eti wewe ukimtoa mwenzio naye atakuja kukumbuka. Kuna wengine hawakulelewa hivyo, yaani hawakulelewa mazingira ya kupendwa, kwa hiyo hawajui jinsi ya kutoa upendo.
Wengine hawakulelewa kwenye maisha ya kupendwa, hawajui namna gani ya kutoa upendo.
Ya kupendwa, kwa hiyo hawajui namna ya kutoa upendo. Unajua ukimwona mtu hajui kutoa upendo, yamkini hakuwahi kupokea upendo.
Mm.
Mimi ninaonaga hivyo, kwa sababu watu ambao walilelewa katika upendo wakapendwa, sio lazima na wazazi watu wawili, unaweza ukapendwa na bibi, ukapendwa na babu yako.
Mm. Mm.
Yaani umekulia katika ile environment ya kuonyeshwa kupendwa, kuambiwa unaweza, kuambiwa unastahili, kuambiwa inatosha.
Mm.
Unapokuwa mtu mzima, lazima wewe uwa treat watu namna hiyo.
Mm. Okay.
Umuone mtu hata katika mapungufu, umuone huyu akitrainiwa kidogo anatosha.